Simon Hoba. Kero yangu ambayo naiona hapa, nipo kwenye kipande cha umeme. Umeme watu wengi wamelipia, lakini mpaka leo hii hawajaingiziwa umeme. Alafu kizingatia Mlale kuna mitaa mingi. Kuna mtaa wa Majengo, kuna mtaa wa Shimbowe, kuna mtaa wa Mpembe, kuna mtaa wa Shigombola. Sehemu hizo zote mpaka sasa hivi umeme haujafika. Kwa nini nasemea hivi? Wanasemea kwamba yani kwenye taasisi tu ndo sehemu hiyo ambayo imepata umeme, lakini sehemu zingine bado mpaka sasa hivi umeme haujafika. Mheshimiwa Mbunge, mimi mpaka sasa hivi ninavyoongea nina risiti ya toka mwaka 2016 nilishalipia, mpaka sasa hivi sijaingiziwa umeme. Lakini nikienda Itumba makao makuu ya TANESCO naambiwa kwamba nguzo hazipo. Na wakati huo huo waziri alishasema kwamba nguzo za umeme ni bure, na nguzo zipo nyingi mpaka zinaweza kupelea kwa nchi nzima. Lakini nasikitika kwa hapa kwetu sehemu ambazo hazijaingizwa umeme mpaka leo hii bado. Ndio hicho ndio sikitiko langu kwamba mbunge unaweza ukatusaidia vipi ili tuweze kupata umeme.
Dickson Simon, swala la umeme. Swala la umeme, tuna vijiji 72, tuna vijiji 49 vilivyokuwa vimepata umeme katika wilaya ya Ileje, vikiwa vimebaki vijiji 22. Na katika huu mpango wa REA, mpango wa tatu mzunguko wa pili, vijiji viwili vilikuwa vimesahaulika, ambayo ni Sheya na Chitete. Tuna uhakika tunawasiliana na wenzetu, nilipata taarifa na sisi tumeambiwa tuwe karibu sana, wameshapita kwenye vijiji na sasa vile vijiji vilivyosahaulika vitaingizwa ili navyo viweze kupata umeme. Na shida ama serikali inataka ihakikishe kwamba kila kijiji cha Tanzania kinafikiwa na umeme. Ninaposema kila kijiji, kwamba kila kinachoitwa kijiji, sisi tukiwa na vijiji hivi 72 vyote viwe vimefikiwa na umeme. Lakini kuna vijiji tuna vitongoji. Ni kweli umeme hujafika kwenye vitongoji, lakini wana mradi ambao wao wanaita densification. Yaani sijui kwa Kiswahili tungesema ni kuimarisha ama wanasema kujaziliza umeme maeneo ambayo hayajafikiwa na umeme. Lakini kwanza wanataka awamu hii umeme ufike kwenye vijiji vyote, ili mtu asitoke kijiji kwenda kuchaji simu, kwenda si kufanya nini kwenye kijiji kingine, hapana. Halafu tufuate mradi sasa wa kusambaza umeme kwenye vitongoji. Na hilo wanalolisema wanasema kweli, ndio maana wanasema hakuna nyumba itarukwa katika mpango huo wa densification ama umeme jazilizi. Kwa hiyo kwa sasa wanafikisha kwenye vijiji na wanaainisha maeneo muhimu ya kuweza kuwafikishia wananchi umeme. Lakini mimi kama mbunge wenu najua hili nimelichukua pia, na kama kuna changamoto maalum najua lilikuwepo hata kwenye kampeni, iliongelewa sana kwamba watu wengi wachache sana wana umeme. Kwa hiyo hili naomba pia nilichukue. Meneja wa TANESCO.
Kata ya Mlale ina vijiji vitatu na vyote vina umeme na jumla ya vitongoji viko 12, 6 vina umeme, 6 havina umeme. Lakini kwa ufafanuzi mzuri ulioutoa hapo awali kwamba serikali lengo lake kila sehemu ipeleke umeme na kila mwananchi apeleke umeme. Labda niombe tu wananchi, kwa wale ambao tayari nguzo ipo jirani na wewe, ujue kwamba serikali imetumia gharama Kubwa sana. Nguzo moja hizi kubwa kuifikisha jirani na wewe ni gharama ya 500,000. Transformer moja kuliweka ni zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo niwaombe kwamba wananchi, serikali imetumia gharama kubwa. Kwa hiyo wewe leo kama nguzo iko jirani na wewe, hakikisha unalipia gharama ya 27,000 kuingiza umeme. 27 ni sawa na kuku wangapi jamani? Si ni sawa na kuku mmoja au wawili walioshiba kama mimi, si ndio? Kwa hiyo niwaombe sasa, kama nguzo iko jirani na wewe, hakikisha unakuja TANESCO kuchukua fomu ili uingiziwe umeme. Mimi ni hayo tu mheshimiwa, asante sana.